Karibu sana mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa PMC FM na Motomoto popote ulipo kwenye Ustream na kwenye YouTube. Utakuwa nami Mkoko Simon Isaya kwa kukupa taarifa kwa ufupi na kwa kile ambacho kimetokea, na tutakwenda kujadili kwa ufupi. Na studio sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mgeni kutoka ambako alikotoka yeye, ambaye ni mtu mzito. Kuna vitu atatuambia. Nimesikia kuna kanisa moja zuri sana la PMC halipo duniani kote la kulishinda kama yeye. Hebu naomba nimwalike kwa dakika mbili tatu hizi ambazo nimepewa, japo ni kwa ufupi, lakini itanifaa mimi pia. Karibu sana mtumishi. Mbele yenu nimemwalika kiongozi. Najua mnanisikiliza na mnanitazama vizuri. Nimejitambulisha kwa majina, ni PMC Live Talk. Nazungumza mambo yanayojenga zaidi PMC, na yeye ni mwakilishi mzuri sana wa Motomoto yetu. Mzee, Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Bwana wa majeshi.
Amen. Yaani sauti ilivyotoka nahisi kama nimepona tayari. Karibu. Karibu katika studio yetu kwa ufupi ya PMC.
Ninashukuru sana.
Ya, nikianza mtumishi, kwa majina unabidi ujitambulishe ili wanaokuona na wanaokutazama pia wakufahamu vizuri.
Majina yangu naitwa Eliasafi Mathayo.
Mshirika, una cheo chochote bana, mbona unajificha?
Nimepata neema ya kuwa askofu wa jimbo la Mashariki.
Ndio. Amina, ubarikiwe sana. Jina nimesikia Eliasafu Mathayo mwisho kule kama mtoto wa muasisi wa kanisa.
Hakika ni Mathayo Suleiman.
Huyu huyu ninayemjua mimi.
Huyu unayemfahamu.
Niliyezaliwa nikamkuta ndio yeye.
Hakika.
Asante. Kumbe wewe ndio unafaa kuulizwa vizuri. Mzee, nimesikia kuna makala imetolewa si kwa muda ambao kwenye PMC FM wamerusha makala yao na imezungumza vitu vingi sana juu ya maandalizi yenu yale ya mikutano. Kwa ufupi, unaweza ukatuelezaje kama mtu ambaye uko juu japo umeficha vyeo vingine?
Bwana Yesu asifiwe. Maandalizi yalikuwa ya sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ya kiroho ambayo majeshi ya Bwana wana maombi waligaragaza timu ya kuzimu kama ambavyo tuliambiwa na Bwana. Sehemu ya pili ilikuwa ya kimwili ambayo inaendelea kuboreshwa kila wakati, na wenye macho wanaona ya kwamba mahali hapa tulipoketi hapakuwa hivi miaka miwili iliyopita, pamebadilika na ipo timu iliyoandaliwa kwa ajili ya kuendelea kuboresha mahali hapa ambapo makutano ya PMC yatakuwa yakikutana.
Kuna picha ambazo zimeonekana katika mitandao ya kijamii zikionyesha jiografia ya watu ambao jinsi walivyo hairidhishi sana. Kwa kuwa umesema mna mkakati, haina shida. Swali langu la pili, inaonekana swala la imani sana PMC mmelishika sana na miongozo yenu ya kufuata maagano na maagizo ambayo Mungu amesema. Vipi swala la watu, mnaona kidogo wao wanajikoboa, si wanapaka eleni, wanaweka si nini, lakini muda huo huo mnafungisha watu ndoa wakiwa na mawigi, wakiwa wamepaka wanja mpaka zinavuka nyuso zao. Hili nalo pia mnalitazamaje kuhusu imani yenu? Simekuwa mnawafungisha ndoa wamevaa vitambaa kichwani?
Amina, amina. Imani haitabadilishwa na mwanadamu. Nami kama mtumishi wa Mungu nitaisimamia imani ya PMC. Mungu aliposema na Musa baada ya Israeli kutengeneza ndama na kuiabudu, alimwambia watu wako, watu, na Musa akamwambia hawa wana shingo, enyi wenye shingo ngumu, tembeeni na imani ya PMC. Mimi kama msajili wa ndoa, ukija mbele yangu una wanja, ni bibi harusi, utalia machozi, utatoka. Sijafanya hivyo mara ya kwanza ama mara ya pili. Hakuna anayeingia katika madhabahu na mimi ni msajili wa ndoa na asifuate imani ya PMC akafungishwa hiyo ndoa.
Kama wapo wanaoruhusu wigi kichwani, dawa kichwani na ni wasajili wa ndoa, basi Roho wa Bwana ametufundisha kumfuata yeye. Kwa hivyo ukitaka kufunga ndoa usije mashariki, wigi halitaingia, uwanja hautapaka.
Lakini there are some doubt kidogo, kuna tatizo mahala. Hiyo ni kwenye jimbo lako wewe la mbali huko, si mashariki magharibi huko nakojua. Mtu mwandishi na mtumishi wangu, ningependa nipate kujua kwa mahaya majimbo mengine wao sasa. Wakati muda huo mkitufungishia ndoa mnatuambia ukipaka mafuta ya mgando ni mkosi mkubwa kwenye ndoa. Hili swala nalo pia, alafu kwako kwa majimbo mengine unalisemaje pia?
Bwana Yesu apewe sifa. Mwili huu unahitaji mafuta. Unahitaji nini? Lakini hauhitaji mafuta yanayotoka kuzimu. Sikiliza, yale unayoona ya thamani yananukia, yanatengenezwa kuzimu. Kama hujui kiwanda kilipo nikakuonyeshe, yanachanganywa na mafuta ya watu waliokufa. Kwa hivi mafuta yoyote unayoweza kuyapaka na yakatunza mwili wako usiharibiwe na jua, yapake hayo. By the way, ndoa sio kile kilicho mwilini. Ndoa ni jambo la kiroho. Amina. Paka mafuta yako ya shilingi 500 uende mbinguni. Usipake ya 5,000 ukajivutia majini. Haleluya.
Asante sana. Namalizia muda wangu, almost dakika moja imebaki na ushehe. Ofisi kuu ya kwako, na kama mtu ambaye ni mzito, mtendaji mkuu katika bodi ya wadhamini, mnaonufaika na nini na mnapata faida gani hasa kuwa na kurugenzi 7 ambazo ziko ndani ya kurugenzi zako? Alafu faida imekaa vipi kiuchumi wakati inaonekana wakina mama wanapiga bao kurugenzi zingine? Hizo faida mnazozipata kwenye kurugenzi zingine kama hakuna au zipo, ziko wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Kurugenzi ziko ndani ya kanisa. Kurugenzi ni sehemu ya kanisa na sio kanisa. Kwa hivi uchumi wa kurugenzi ni uchumi wa kanisa. Kwa hivi kurugenzi ya wanawake ikiwa na uchumi ni kanisa lenye uchumi. Wakiwa na miradi ni miradi ya kanisa, inamilikiwa na kanisa na sio wanawake ama vijana ama watoto. Nao hutoa zaka kwa mujibu wa katiba yetu kwa kanisa kuu. Bwana awabariki sana wanawake kwa vile mnavyosimamia kurugenzi.
Kwa sekunde 20. Kwa sekunde 20. Kwa sekunde 20 nilikuwa nataka nikuulize, unawaahidi nini wana PMC ambao unawasimamia na kurugenzi zao zote kuhusu kile ambacho unachokiona kwa takriban miaka 2 ijayo? Unawaahidi nini kutoka kwenye ofisi yenu?
Kwanza ni matendo ya Roho Mtakatifu, ya kwamba wanaokanyaga mafuta hawataenda kukanyaga mafuta, watakuja kunyunyiziwa damu ya mwana kondoo na jina la Yesu. Lakini pili ni maendeleo ya kimwili. Tutakapokutana tena kwenye Christmas ama kwenye Pasaka, hakuna atakayekuwa anasimama kama mlivyosimama hivi. Hakuna atakayekuwa chini, juu hakuna kivuli. Wote tutakuwa kwenye kivuli. Nami najua kwa mamlaka ya mwana kondoo, kanisa hili pia litakuwa na miradi na mtaisikia. Kiroho nguvu, Yesu moyoni na fedha katika benki ya PMC. Amina.
Ya, nashukuru sana kiongozi wangu. Umesikika na wamekusikia popote walipo ndani na nje ya Tanzania. Naamini kwa yale ambayo umeongea na wameyasikia, pia hata kule ambako wako na injili pia itafika, lakini watendaje wasipopelekwa? Lazima pia uangalie namna ya kuwafikisha na kutathmini kile ambacho kinachoendelea ili kujua msimamo huu na mazingira haya yanakuwa hairidhishi. Ninakushukuru sana. Ulikuwa nami Mzee, unaweza ukaenda, mimi nafunga kipindi. Ninawashukuru wote ambao mlikuwa pamoja nami moja kwa moja kutoka PMC TV na FM. Mlikuwa nami mwandishi wenu, japo tunaendelea na taarifa zijazo. Ni mimi yule yule ambaye ninafukua vitu ambavyo vilikuwa vipo lakini havitekelezeki. Ni Mkoko Simon. Mungu awabariki.